Kumekuwa na hali ya sintofahamu tangu kukamatwa au inayodaiwa kuwa ni kutekwa kwa mwanaharakati mashuhuri mtandaoni anayefahamika kama Maria Sarungi. Sasa tangu kukamatwa kwake au inavyodaiwa kuwa ni kutekwa, kumekuwa na matamko tofauti tofauti na kutoka kwa watu tofauti tofauti. Lakini hili aliloandika Kigogo 2014 ni kama lina uzito hivi, kwa sababu Kigogo ameandika hivi: usijitie kwenye harakati kama una machozi ya karibu na muoga. Hii anamuonya Maria Sarungi kwamba usijitie kwenye harakati kama una machozi ya karibu na muoga. Akaendelea kusema harakati si za mama, harakati zinahitaji uwe na ujasiri sana, sio huu wa kupiga kelele space na kuandika uongo humu kuhusu watu na kujiona shujaa. Kigogo hakuishia hapo, akaendelea kusema harakati unatakiwa uwe na vyanzo vinavyoeleweka inapofikia suala la kupewa taarifa kama uko hatarini kutekwa au hata kuuawa. Ni ujinga kudhani unaweza kuumiza watu kwa uongo na uzushi na ukawa salama, au ukadhani utabaki kuwa salama siku zote za maisha yako ya harakati na uongo na ukweli. Unapojitia kwenye harakati za uongo na ukweli na kudhani umejificha Nairobi hutafikiwa, ni kukosa akili kabisa. Anaendelea kusema tumekuwa tunamwambia Maria, Sativa na Mshabaha kuwa kujificha kwao Nairobi sio ngao ya kutukana watu na kuzushia uongo asubuhi, mchana, jioni na kuzita hizo ni harakati. Hawakuwa wanasikia, lakini jana wamejifunza kitu kikubwa sana. Wamejifunza kitu kikubwa sana kama wana akili. Unakuwa na kelele nyingi sana mtandaoni na shujaa wa kusema watu mambo ya uongo na ambayo hayapo, alafu wanakuteka masaa mawili tu unashindwa hata kuongea, unalia. Wewe si ndio unatangaziaga watoto wa watu mbele kwenye kushawishi wafanye maandamano, na sio wewe unaipayukaga na kujiona mpigania ukombozi yani. Sasa mbona unalia? Haya ni maneno ya Kigogo 2014 akimpa onyo na kutaja hasa sababu hasa zilizopelekea Maria Sarungi kwa kinachotokea ama ambacho kinasemekana kuwa kutekwa. Kwa hiyo Kigogo ametaja sababu za yeye kutekwa kwamba ni kushambulia watu na kutaja sababu za uongo na kutokuwa na vyanzo vya uhakika vya kumpa taarifa za nini hasa kinatokea huko, au kama kuna hatari yoyote kukamatwa au kutekwa au hata kuuawa. Umeona? Sasa Kigogo kaendelea, sasa kwa hali hiyo tu mtu ndio anawadanganya nini, anawadanganya atawapigania mpate ukombozi. Huyu wa hivi ndio atasaidia mpate katiba mpya. Huyu ndio kuongoza maandamano. Kwa hiyo bado Kigogo anaendelea kumbagaza huyu Maria Sarungi. Sasa kumekuwa na hali ya sintofahamu kwamba ni nani hasa amehusika na ukamataji huu au utekaji huu. Je, ni watu kutoka Tanzania au ni watu wa kutoka huko huko Kenya? Kigogo anaendelea kwa kusema tukiwaambia hawa watu huwa wana kelele. Anasema tukiwaambia hawa watu wana kelele sana na waoga, huwa hamuelewi. Tukiwaambia hawa wana nguvu midomoni na kwenye kuandika hamuelewi. Sasa mmeelewa na kujifunza. Haya sasa mwanaharakati wenu kalia, yani anashindwa hata kuongea kilichompata, lakini amejifunza kuwa hana ujanja wowote na hawezi kujificha, na watu wakimtaka watamfikia kokote aliko. Nimeona yule babu Mwarabu, sijui ni nani yake, analalamika na kusema eti mkewe ni mkosoaji sana na ametekwa kwa sababu ya uchaguzi unaokuja. Hivi yule babu ni nani kwanza? Anaelewa hata anachosema? Yaani watu waache kujiandaa na uchaguzi, wahangaike na watu wajinga wajinga kama Maria. Baada ya tukio hili akae chini na yule babu yake, sijui ni msemaji wa familia yake, na familia yake atafakari aina ya maisha anataka kuishi humu duniani kama mwanaharakati, na aambiwe aache kuchagua watu wa kufanya misinformation na kuchochea watu kufanya vurugu akiwa anakokuita ni mafichoni. Uhuru una mipaka. Harakati sio uongo na uzushi na kuchafua watu. Na ukiamua kujiingiza kwenye harakati, uwe na vyanzo vya kukupa taarifa wakitaka kukuokota. Kama hujajifunza na hii, haya endelea. Haya ni maneno ya Kigogo 2014 akiwa amemwandikia andiko hili Maria Sarungi la kumuonya, lakini pia kutaja sababu zilizopelekea yeye kutekwa. Umeona? Sasa Kuna watu tofauti tofauti wameweka maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimetokea au kama kinaendelea. Umeona? Kuna mtu anaitwa Salim Akhlas akasema ila binadamu wakamfanya sample. Umeona? Yani Maria, kilichotokea Maria amefanywa kama sample. Sasa kuna mtu anaitwa Kipanga anasema wanaharakati wanasema wamepambana kumpata wakala wa shetani. Kwa hiyo wamesafiri kwenda Kenya ama sijaelewa. Kuna mtu akajibu akasema wanaharakati wana wakati mgumu, maana mwenye mzigo kapotea na mzigo wote. Umeona? Yani ni mawazo au ni maoni ya watu tofauti tofauti mitandaoni. Umeona? Kuna mtu akasema washamba tu hao wanaongea sana na wajinga. Umeona? Sasa kumekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hiki kinachoendelea au hivi vinavyoendelea. Wengi wanadai kwamba kama nchi tumefikia hatua mbaya kwa sababu matukio ya utekaji yamekuwa mengi, lakini kuna ambao wanadai ni vyema watu wakatulizwa ili kutuliza amani ya nchi pia, kwa sababu kama maneno maneno na yatakuwa mengi na nini ni kuichafua nchi, lakini pia kutengeneza mazingira magumu kwa hata watu wa nje kuamini kama Tanzania tuko salama au tuko katika hali gani, kwa sababu kumekuwa na maneno minong'ono kutoka kwa tofauti tofauti kuhusiana hasa na hii situation ambayo ipo nchini Tanzania na nini kinachoendelea hususan kwenye masuala ya kisiasa. Sasa ni wakati wetu sisi kama Watanzania kuona kipi kinafaa, watu waendelee kuichafua nchi yetu au wanaochafua nchi yetu watulizwe. Unaona? Kwa hiyo ni mawazo kinzani, huku kuna wanaona hii ni sawa na kuna ambao wanaona hiki sio sawa. Ila tu ni kusi ndugu mtazamaji, wewe binafsi unaonaje? Eka maoni yako hapa, kwa sababu kumekuwa na maoni tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti tofauti. Umeona? Kwa mfano, bila kusahau nikikupitisha kwenye account moja ya mtu anaita Mtanzania bin Tanganyika, anasema hivi, haki gani za binadamu anapigania? Yeye anauliza huyo kwa sababu kuna andiko limeandikwa na BBC, anasema hivi, Maria Sarungi atekwa nyara nchini Kenya, Amnesty International ndio amesema hivyo. Sasa huyu anauliza hivi, haki gani za binadamu anapigania? Huyu yupo radhi aichafue nchi yetu pendwa kwa fedha anazolipwa na wafadhili. Jinsi anavyoichafua nchi yetu ambayo ni kisiwa cha amani duniani, mpaka nina mashaka huyu kweli ni Mtanzania au mamluki, hana msaada kwa taifa. Unaona? Kuna mtu akaja akajibu akasema, wewe ni mpumbavu, huwezi hata kutofautisha nchi na serikali. Maria hajawahi kuichafua nchi yake. Maria ni mzalendo wa kweli wa nchi yake, akitetea utawala wa sheria na haki za binadamu na si mabavu. Kuna mtu anaitwa Isaac Kivuyo anasema eti anaichafua nchi kwa usafi upi tuliokuwa nao mpaka atuchafue? Huu wizi na uharibifu wa mali za umma ndio usafi kwako, au kuna lingine mwenzetu unazijua? Umeona? Sasa kumekuwa na maoni tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Mjukuu wa Baba Taifa anasema hivi, inasikitisha kuona mwanaume mwenzetu kwa mtu anasema ujinga mtupu, kisiwa cha amani, kwa sababu halijakukuta mpuuzi wewe. Kwa hiyo kumekuwa na mawazo au maoni tofauti tofauti kutoka kwa wadau kuhusiana na hichi kinachoendelea. Na siku ya leo ya tarehe 13 mwezi wa kwanza, Maria Sarungi baada ya kuonekana ameachiwa, ameahidi kuwa leo siku ya tarehe 13 mwezi wa kwanza ataongea, atawataja au ambao anadai kuwa wamemteka, na pengine atasema sababu za wao kumteka, na baada ya kumteka walimpeleka wapi, na je walimfikiaje. Na kwa maelezo ya awali, yeye mwenyewe Maria Sarungi anadai hawa watu anawafahamu, na anasema katika watu watatu waliomteka, wawili anadai ni Watanzania, mmoja anadai ni Mkenya. Kwa hiyo tusubiri kumsikia mwenyewe Maria Sarungi akisema hawa watu ni kina nani, na je anawafahamu kwa majina labda au anawafahamu wako sehemu gani. Lakini kwa zile footage za CCTV ambazo zimeachiwa zinaonyesha watu wawili wakiwa wamevaa kofia. Sasa je, wanaweza kutumia zile footage za CCTV kuwatambua kwamba hawa watu ni hasa ni kina nani? Unaona, je kama itashindikana, je watawajuaje? Unaona? Kwa hiyo hiyo tumwachie Maria Sarungi kwa sababu ameahidi kuwa atakuja kuzungumza. Kwa hiyo tusubiri atakuja kusema nini, na sisi tuwe aware na hicho ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi na zingine nyingi zaidi. Chao.